Chakula na matunda. Ni wilaya pekee Tanzania ambayo ina chakula na matunda. Karibu sana, kwa sababu umesema muda ni mdogo, basi tunakuomba uendelee na ratiba, msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika wa Taifa. Mkurugenzi, karibu sana. Karibu Kibiti.
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Sasa mimi sitaki kusema mengi sana. Nimetoka Ifakara, vumbi kali, naomba hali atamaliza.
Baba, lete kombe lingine hilo. Lete kombe lingine yaje yote hapa.
Nikuelekeza kitu, uwape elimu. Kwa hiyo wape elimu hawa wajue kwamba kadi wanapataje.
Sawa. Sasa wanangu, kabla ya mazungumzo tufurahi kwanza. Naomba wawakilishi wawili kutoka Kibiti, mwanamke na mwanaume, mje muwakilishe wananchi wenzenu wa hapa kunyanyua haya makombe. Wawili naomba hapa. Mwenyekiti, chagua.
Mama DJ subiri, DJ subiri. Mama Nyakiroya, diwani wa viti maalum. Yuko mbali.
Mama huyo hapa amekuja.
Karibu, karibu mama Nyambinge.
Pandisha mama juu, pandisha mama juu. Panda kule mama.
Kijana.
Zunguka kule. Panda. Mama yuko fiti.
Na mwanaume mmoja.
Eh?
Sio kijana, sio tumchukue kijana. Kijana subiri.
Lete kijana mwingine. Njoo wewe, njoo, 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 njoo.
Njoo wewe kaka hapa njoo. Kwa niaba ya vijana. Kwa niaba ya vijana. Yanga si ya vijana.
Hey!
Yanga si ya wazee. Watu wote si tunao kwenye Yanga.
Sasa bi mkubwa yuko wapi?
Mimi hapa.
Bi mkubwa kamata kombe la CRDB. Tunamhesabia. Subiri kwanza mama, taratibu, taratibu, taratibu. Tunamhesabia mpaka 3, mwali anakwenda juu. Amenikumbusha. Tunahesabu mpaka 7. Alafu mwali anakwenda juu. Nataka nisikie shangwe kutoka huku. Twende 1, 2, 3, 4. Mama, subiri. Mpaka 7. Tuanze upya, tuanze upya wanangu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Njoo, njoo mwanangu.
Njoo wewe msela.
Njoo mwanetu.
Wewe mama
Utaratibu ni ule ule. 1 mpaka ngapi? 1 mpaka ngapi?
saba.
Twende tena. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mama alisahau kubusu kombe. Pe mama abusu kombe. Hebu libusu kidogo. Asante, asante. Asante, asante. Kibiti oye! Yanga oye! Tuna shughuli kubwa inakwenda kufanyika wapi?
Rufiji Ikwiriri.
Rufiji Ikwiriri. Tuliambiwa hapa kuna mapokezi madogo, lakini niwahakikishie haya sio mapokezi madogo, haya ni mapokezi makubwa kweli kweli. Nimetamani tungekuwa wote mpaka jua lizame hapa. Yaani kwa shangwe ambayo tunaondoka wote, tunaondoka wote. Nipigieni makofi wanangu. Huko Rufiji kama walikuwa watujui, watatujua leo. Tunaenda kukesha nao. Sasa tusipoteze muda sana. Ameniambia mwenyekiti hapa tunao wenzetu wa NMB ambao jukumu lao kubwa ni kuhakikisha wanaisaidia klabu yetu. Sisi tunatoka kwenye ushabiki oya oya kama wengine, tunakwenda kuwa wanachama wa kuisaidia klabu yetu. Unapoliona tawi la NMB hapa, unapoliona tawi la CRDB hapa, unapoliona tawi la benki ya NBC hapa Kibiti, ingia humo, pia ni tawi la Yanga, nenda akajisajili. Jambo la pili, Tarehe 4 ya mwezi wa 8 tutakuwa na sikukuu yetu pale Benjamin Mkapa, kilele cha wiki ya wananchi. Watakao kuja kwa Mkapa mikono juu. Watakao kuja kwa Mkapa tarehe 4 mikono juu. Weka mikono juu, weka mikono juu. Tarehe 4 ndiyo siku ya kwanza kwa hapa Tanzania. Sisi wananchi tutakwenda kuiona timu yetu ikiwa na Chama ndani, ikiwa na Pacome ndani, ikiwa na Azizi ndani, ikiwa na Dube ndani, ikiwa na Aucho ndani, ikiwa Maxi ndani. Timu inatisha itishi hiyo?
Inatisha.
Piga kelele kwa Yanga wanangu. Sasa niwaombe tusipoteze muda sana, twendeni kwenye magari, tuweke msafara mkubwa, tuelekee Rufiji kwenye shangwe la siku ya leo. Asanteni sana wanangu.